Akasema bwana, mimi najitoa mimi bwana, wewe ukakutane na wanaume wanataka kuuliza pointi tatu zibebaje kwa Mkapa. Kifuru fumbi nachokwenda kumdondoshea kule Babati Manyara kule. Aya, na ndio maana mimi mwenyewe nimetoka pande za Majoe kule. Nimekata kilomita maelfu na maelfu. Nikasema lazima nikashuhudie nani Ihefu. Ni jinsi gani kwamba kwake kule alikuwa anatusumbua, lakini tunaona baada ya kutolewa kule Mbarali kwenye mashamba ya mipunga kule. Sasa amepelekwa mkoani Singida. Kawa mweupe kama unga wa sembe.
Mnyama amepata alama tatu pale Dodoma na anaitafuta nafasi ya pili kwa kasi, amefungana alama na Azam FC. Lakini semaji jana baada ya kutua airport pale akasema kwamba ni kweli wanamtaka na wanania na Aziz Ki pamoja na Faisal.
Unajua nini ujue? Kwanza muulizeni kwanza anagombea nini kwenye ligi. Wanaume tushakuwa mabingwa mara 30. Na wewe uone t-shirt. Maana aliwasema ishi mpaka ishe, shaisha hii kaka. Mara 30 walisema ishi mpaka ishe. Ishaisha zamani.
Ishaisha.
Mara 30. Sasa sielewi kula anagombea nini. Unajua wale watoto baada ya kukosa ili kombe la Golden Leaf, unajua siku zote mlevi. Mlevi bwana uoga analilopokea, anajilopokea. Unasema namtaka nani kwanza? Wewe unasema namtaka nani? Hebu nikumbushe, nimeshasahau. Unajua mimi sasa hivi nawaza tu kuingia nusu finali. Umesema namtaka nani? Sasa ndugu yangu, kama anasema na wanamtaka Aziz Ki, kama yule nani Kapombe wenyewe anamshindwa sasa hivi anataka kukimbia. Kibu Denis mwenyewe anamshindwa anataka kukimbia, njaa hiyo. Yule Inonga anataka kukimbia kule. Yule nani mwingine nani Chama anataka kukimbia kule, njaa kali. Sasa wanamwezaje blockbuster one missile bila Winome Aziz Ki? Ndio maana nimekuambia, unajua mtu akiongea, hebu mkamate, funga kamba za katani mpeleke hospitalini, nenda kamcheki. Unaweza kukuta fuse kama tano kichwani zimelegea. Mimi nakwambia watoto wale sasa hivi, unajua malaria ni heri kukamate tumboni au miguuni. Ikamata kichwani inasababisha uchizi. Kwa hiyo yale matoto sasa hivi yashapaganyika, yani anaongea lolote unaowajua wao. Baba, katika nchi sasa hivi nchini ya Harris, baba alikwenda Kongo kule sasa hivi kashampata Kivumbi kule. Sasa watoto wa Mudi Kuna mchezaji anaitwa Kivumbi huko, tutakuja kuwatimulia vumbi kwenye ligi kuu mpaka basi.
Nani?
Mimi najua Kivumbi, tunataka tuje tuwatimulie vumbi. Kwa hiyo sasa unaona watoto wa Mudi, sisi tunaenda kusajili wachezaji wao wanazurura. Sisi tunasajili, na hata kipindi kile msimu huu unakwenda kuisha huu 2023 24. Tuambia sajili wao wanazurura. Sajili wanazurura na shoga yake yule. Mwisho wa siku sasa hivi sasa, zamani wakati mimi nakuwa, leo wanasema bwana, ukitaka ujue tabia ya nchi, hebu kuwa uone. Sasa nimeona tabia ya nchi kweli, nimeiona. Mtoto wa Mudi sasa hivi anagombea nafasi ya pili na shoga yake yule Azamu yule. Jamani, mtoto wa Mudi kaishiwa ujue. Yaani nafasi ya pili yenyewe kwanza sasa hivi namshinda. Wana hela, yani shida iko hapo. Kwanza mpaka sasa hivi Aziz Ki kashakula kandarasi ya miaka hii. Je, wana ubavu kuja kuvunja mkataba? Yaani kila unayemwona mchezaji pale anakashakula kandarasi ya miaka hii. Sasa watoto wa Mudi kwa pira lao chupili chupili. Timu yenyewe ya babu, mjomba, shangazi, bibi wakikaa wakitaka mchezaji mpaka akae section chamber kwamba tutoa ya usajili, akikataa moja pesa ito. Je, wataweza kweli jamani? Waambieni hivi. Kabla hawajaja kwa Aziz Ki, waambieni wamrudishe kwanza Kibu Denis. Kibu Denis kashalala unyoya kule, njaa kali ile. Nani anamtaka? Nani anamtaka? Nani? Sasa hivi mimi nakwenda mbele huko. Kibu Denis kashaisha yule. Unaona bana. Na mimi ninavyomtaka mchezaji baba klabu bingwa mimi msimu jana nataka niende nikavunje rekodi. Tunaona juzi juzi hapa. Yule mama Meli tupu tupu nimemgaragaza yule mama Meli yule. Nimemgonga kitu cha blockbuster kimekataliwa kule. Nimeacha historia kule. Wewe kafu wenyewe anajua Yanga ni nani. Baba umeona ule mgoli wa Winome wa Aziz Ki ule. Baada ya kugaragazwa ule mgoli mpaka nani wale wenyewe. Wakaambia bana tunamtaka huyu mwamba. Yaani kule unaambia mpaka ule mlingoti wa juu umepinda kwa ajili ya ule mgoli. Ule mgoli ukiupima ule unapata kilo 200, lakini goli limekataliwa. Sasa unajua siku zote wanakuambia dunia malipo ni hapa hapa duniani. Mbinguni unaenda kupiga story baba. Muulize mama Meli. Kaliwa kama samaki, kaliwa huku kaliwa huku, ina maana kagaragazwa mzungu mechi ya kwanza na mechi ya pili. Yaani kaliwa huku na huku kama mtoto wa Modi. Muulizeni sasa hivi mama Meli kilichomkuta kule. Wanakuambia magoli ya dhuluma huwezi kufika mbali. Muulizeni mama Meli sasa hivi yuko wapi sasa hivi? Yuko wapi? Na kimataifa ipi? Ipi? Iko wapi? Akinifunga kwenda jela au Yanga hii wa kuifunga ni mahakama tu ya Tanzania. Ihefu nimekwambia Ihefu alikuwa anatusumbua tukiwa kwao nani Mbarali kule. Unajua katika ukivuka lile bonde nilichokigundua mimi Ihefu alikuwa anatumia njia za ukinyemba. Ukivuka lile bonde kwenda kuna daraja pale. Ukivuka lile kwenda kwenye mashamba Mbarali kule, kule ndo kulikuwa kuna ukinyemba kule. Sasa ukitaka uamini, mbona alikuwa anatufunga kwa tukikutana Benjamin Mkapa, mbona tulikuwa tunamlamba pale. Kama na uwezo mbona alikuwa anashindwa kuja kutufunga hapa. Sasa kingine unamwona Ihefu alivyomkurupusha kutoka kwenye mashamba ya mipunga kule, walivyompeleka mkoani Singida. Unaona kwenye mechi ya mwisho tulivyokutana, baba nimemdondosha kifuru fumbi cha goli 5. Kwa leo tunakwenda kupiga, ukisikia mtu anaenda kupiga kwenye mshono ndo siku ya leo. Anakwenda wapi kaka? Kimataifa ipi kwanza? Kimataifa kule inahitaji mwanaume aliyokuwa strong na sio mvulana. Na ukizungumzia wanaume ni sisi. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi katika mataifa sita, matano, la sita ambao ni Tanzania, Yanga bingwa.
Strong goal Simba hivi.
Yule mvulana mimi mwanaume. Sasa unavyomzungumzia mvulana angalia nani kule? Toto la Mudi, ngoja ngoja ngoja. Toto, waambieni watoto wa Mudi. Kwanza kombe la shirikisho amelivuta, safari zinakwenda timu hizi. Kwa hiyo akicheza chupili chupili kigongwa gongwa huko, mwambieni hata nafasi ya pili kuikamata. Sijui, ndio maana nimekuambia pale kuna tatu kuna pili. Pili Azamu, tatu huyu mtoto wa Mudi. Kwa hiyo unaona ila sema toto la Mudi nitalibeba sehemu hii. Unajua mimi tayari nishatangaza kombe la Golden NF na kuna michezo mitatu huko mbele na zibajagajua zile zote zinakuwa pointi 9, zile zitakuwa zina kazi, nachukua namuuliza nimgee Azamu au nimgee mtoto wa Mudi. Mimi na roho nzuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuna unajua mimi najiitaga mzee wa hip hop, nikuimbie kanyimbo kadogo kwanza usikie. Unataka niimbe kidogo? Nikuimbie kidogo? Kuna hii kwa ajili ya watoto wa Mudi. Microphone one test. Watoto wa Mudi poleni kwa kukosa ubingwa, poleni na mtuwezi, poleni tukutane msimu ujao, poleni sasa mkakojoe mkalaleni, mabingwa mabingwa mabingwa, kwani Yanga sisi ndiyo mabingwa. Hey, alafu nadumbukiza nyingine sasa. Si hiyo aliimbaga yule kuna msanii fulani fulani hivi aliendaga alivyoenda kwa kawaimbia nyimbo. Sasa ile mimi naigeuza na kuwa kama remix. Sio leo toka zamani Simba kumbe ni paka. Sasa hivi kashakuwa paka kaka. Hamna kitu mle. Eh bana, watoto wa Mudi ana kauli mbiu wanakwambia eti Simba kimbizwa hata kuti la mnazi. Labda Simba wale wa Mikumi na Serengeti kule. Lakini Simba huyu na mimi namtimua hata na kuti la mnazi. Hana maajabu yoyote kaka. Eh? Simba huyu mimi namtimua kwa hata na kuti la mnazi. Kwanza mtoto wa Mudi yule mimi namtamani akamate nafasi ya pili. Alafu akishakamata nafasi ya pili kwenye ngao ya jamii ile. Si waga anakutana mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Sasa nataka akamate nafasi ya pili alafu nakwenda kumuuliza kombe lile la Mkwakwani Tanga. Hivi alinifunga kwa ajili ya kina wale wachezaji akina Chama. Mimi mpaka leo ujue nikilalaga kule Majoe, yani waga naota mimi na wewe seka mtoto mmoja nifungaje fungaje mimi na timu mbovu ile. Kwa sababu unavyosema timu mbovu, angalau amenifunga kule amechukua kila kikombe kipo hapa kama mbio za mwenge. Ah, muulize kwenye ligi kuu. La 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 la, nimemdondosha kifulu fumbi cha mawe 5. Mzunguko wa pili kajipapatua badangu nikamgeuza huku nao nikamla 2. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi yule hana maajabu. Kwanza mtoto wa Mudi anapofeli sehemu hii, sehemu moja. Anachukua makocha ambao wamefeli, yani hawana upeo wa kuwa kocha. Mchicha, sema mchicha, ni mtu cha kubanga, sema mchicha unamalizia kabisa, sema mchicha. Kocha yule kaja dirisha dogo na dirisha dogo ameshindwa kumaliza kasepa. Sasa kuna kocha mna ndugu zanguni. Kwa hiyo tuwaambie watoto wa Mudi. Kwanza sasa hivi tuongee na watoto wa Mudi. Sisi tunaongea na mabingwa wenzetu. Katika nchi tano hii ya Tanzania 6 ndio mabingwa. Lakini watoto wa Mudi waambieni waende kwanza, mtoto wa Mudi mwambieni aende kaongee na shoga yake Azamu yake mfunga madishi yule wanaogombea nafasi ya pili. Lakini sisi kama sisi tushajitenga, si kwa watu. Na ndio maana alikuwa anasema ishi mpaka ishi bwana. Mara ngapi? Mara ngapi?
30.
Ongeza sauti. Mara ngapi?
30.
Watoto Mudi mabebe mara ngapi? Ewa, mara ngapi nimemzidi?
Zaka anasema wewe mara 23.
Nani anasema hivyo? Zaka. Kwani tumetoka kuongea hapa. Zaka wa timu gani? Kocha timu gani? Kocha timu gani? Lete Mgunda. Mgunda ni wa timu gani? Hawa sasa pipa na mfuniko mtu na shoga yake. Nimekwambia wale akiongea mmoja. Kwanza angalia muda longe. Kama ni jioni kashapiga mkangafu na wanzu kikasha.
Sawa bana, shukrani.
Eh bana.